Jumamosi hii ya tarehe 15 mwezi wa pili, muungano wa waasi wa AFC na M23 wametoa taarifa rasmi ambayo inasema hivi. Taarifa rasmi ya Februari 15, 2025. 1. Mnamo Februari 14 mwaka 2025, muungano wa Alliance Fleuve Congo AFC M23 ulichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Kavumu ili kuwazuia FARDC na washirika wake, Jeshi la Ulinzi la Taifa la Burundi FNDB, FDLR na Wazalendo kuendelea kutumia kituo hicho kama msingi wa kufanya mashambulizi dhidi ya raia. Mnamo Februari 12 mwaka 2025, FARDC na washirika wake walitekeleza mashambulizi ya anga wakilipua maeneo ya Kalehe na Ihusi na kusababisha vifo vingi vya raia. 2. Baada ya kushindwa, FARDC na washirika wake walijiondoa kwa hali ya vurugu na machafuko, wakiacha jiji la Bukavu baada ya kujihusisha na uporaji na ukatili mwingine. Tunatoa wito kwa wakazi wa Bukavu kuunda kamati za ulinzi za mitaa ili kudumisha usalama na kuteua watu waaminifu wenye uwajibikaji kuziongoza. Tunawahimiza wananchi waendelee kuwa watulivu, wasihadaike na hofu. AFC M23 inasisitiza dhamira yake ya kuwalinda wakazi wa Bukavu dhidi ya vikosi vya FARDC visivyo na nidhamu na washirika wao iwapo watajaribu kurejea na kuendeleza ukatili zaidi. 3. Aidha, AFC M23 inataka Jeshi la Ulinzi la Taifa la Burundi liondoke mara moja katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan katika maeneo ya Nkomo, Nyangezi, Uwanda wa Ruzizi na maeneo jirani. Uwepo wao hauna msingi wowote na wanapaswa kurejea Burundi, nchi yao. Operesheni za kijeshi zinazotekelezwa na vikosi hivi ndani ya DRC zimechochea mauaji ya kikabila, ukatili mkubwa wa halaiki na janga la kibinadamu lisilo na kifani, jambo linaloweka maisha ya raia katika hatari kubwa. Kwa hivyo ni muhimu kwamba waondoke DRC bila kuchelewa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.